Tunazungushwa kila siku, tunaambiwa mwezi wa 12 hakuna kitu, mwezi wa pili hakuna kitu.
Wa pili.
Sasa hizi tunapewa hadithi ya mwezi wa 8 na hatuna uhakika, na fedha zinalipwa hapa. Mimi kama kiongozi wenu mkuu wa wilaya ninasema mkataba hapa uvunjwe. Ya serikali hapa sioni value for money hapa.
Mheshimiwa Mkuu alisikia, na kwa sababu ya sisi tumeshapeleka na tunachosubiri ni majibu yale ambayo tulikuwa tunapeleka. Ndio maana tukasema tusivunje mkataba bila kushauriana na watu wa PPRA. PPRA walipokuja tu ndio wakaweza kushauri hicho kikao, na kwa kipindi hiki ambacho walichokuwa nacho, sisi tunachosema tunasubiri yale majibu ya kisheria ambayo yatakaturuhusu kwamba tuweze kuvunja au tuweze kuendelea na wao, ambacho tunataka leo. Lakini sana sisi tunachosema spidi bado ni ndogo sana, na kwa sababu hii ni fedha ya serikali, mwaka wa fedha huu inawezekana ikafika mwezi wa 6 hela ikaondolewa. Sababu na sisi ndio maana tunasukuma kwamba kwa sababu ni mwaka wa fedha tumebakisha miezi mitatu ya mwaka wa serikali. Sasa miezi mitatu anaposema mwezi wa 8, maana fedha inaweza kaja kaondolewa mwaka mwingine wa serikali.
Ni mwaka mwingine wa fedha.
Sasa kwa sababu kama wana uwezo wa kufanya spidi kubwa kipindi hiki ambacho ndio chatakiwa, lakini kwa mfano hata leo angalia bomba za maji wanachimba watu wawili tu, wakati kazi ingeweza kufanyika kwa mapema. Na tunakoenda jiografia kwetu hapa ni mvua, baadaye wataleta sababu nyingine kwa sababu ya nini? Ya mvua. Kwa hiyo wawezi kuendelea kwa maana kama ilivyo, sisi bado mapendekezo yetu yako pale, tunasubiri majibu ambayo ushauri vizuri. Sisi malengo tusema ni kuvunja mkataba namba mwezi wa 11 aliahidi, tukaongezea muda, kaja mwezi wa pili, ndani ya mwezi wa pili tangu tulipokea barua zaidi ya 4 za makusudio ya kuvunja nini mkataba, hakuna majibu. Lakini nashukuru Mheshimiwa Rais aliposikia hayo akaja kufanya kikao na wameenda makao makuu kwa ajili ya kuweza kupanga jambo hilo vizuri. Lakini shida iliyopo hapa ni kwamba pesa tunayotoa inaonekana inafanya kazi, haifanyi kazi ile ambayo tulikuwa tunakusudia. Kama ingekuwa kile kinachotolewa kinarudi hapa, maana kazi ingekuwa imeenda vizuri sana. Na kwa sababu akisema mwezi wa 8, si ushauri bado tunapokea, lakini pia kuwasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana wewe ndio mkono wako kuona katika hali halisi iliyoko hapa, kwa sababu hata spidi inaonekana hapa, hata barua yenyewe inaonekana wale pale kuweka mawe chache. Wangeweka barua kwa wingi tungeona kwamba ipo jitihada.
Engineer ndio unaweka vibarua hapo, una workload kiasi gani? Ni iko serious. Huoni kabisa workload yako hapa kwa kubwa ya kusema hapa kwa siku fulani. Una manpower ya kusema nione kama nitalipa kwa idadi hii ya watu. Jumatano na siku ishakatika.